Mambo vipi? Basi ngoja niongee initoke. Alma Mutheu na Gift Music. Tunaanzia wapi? Where are we going to start? Sababu comment ni mingi na mambo ni mengi, wanaume wanaongea na kuna watu mpaka wameamua kusema tufanyie Gift inaitwaje donation, aache kuwekwa na mama. Lakini at some point kwanza tukubaliane kwamba kuwekwa na mama si kitu mbaya na si kitu ambacho kila mtu atakuwa awe anakasirika, kwa sababu maisha ndio hivyo yalivyo. Saa nyingine unakuta uko chini umepata tu mama ameamua kuweke na ukawekwa na ukakubali ukawekwa. Sasa unajua wewe ndio uliyekubali, sasa hatuwezi kukatalia kuwekwa sababu Gift Music hajafanya jambo mbaya. Ni producer mmoja mkali sana, mtu ambaye anajua kazi yake. Lakini kuavoid hizi issue zote, ukiwa unafanya kazi na hata kama ni wife yako, mkuwe mkiwa mnakuwa wote simultaneous, ili basi siku ya siku si mmoja anasema oh, ni mimi ndiye nilimtoa, mimi ndiye nilifanya kwamba akatoka. Alafu kama mwanaume kuna vitu ambavyo huwezi fanya. Wife yako hawezi kuambia uvae dera na ukavaa dera eti sababu unampenda. Wife wako hawezi kuambia uweke pink hair style na ukaweka pink hair style. Wife wako hawezi kuambia uvae thong na ukavaa thong. Kuna reason Mungu aliweka kwamba huyu mwanaume awe anavaa hivi na msichana anavaa hivi. Lakini umejichukulia kwa mkono kwamba mimi nampenda sana huyu dem, ngoja ni akiniambia nivae hivi na please ngoja nifanye hivyo. Clearly hata watu wanasema clearly when you see cute couples with the matching outfits doesn't actually mean they are in happy relationship. Na huo ndio ukweli. Watu wengi wanatufunga macho. Nani mwingine amefika huku? Yaani nani amefikia mwingine amefikia kwamba yani hizi ni comments za TikTok, sababu watu wa TikTok huwaga wanaongea. Na alafu sasa kuna mwingine anasema msione watu wamepiga filter mkadhani wako sawa behind the scenes. Ni kunoma na watu wengi wanaoumia sana ni yale mapenzi ya kuforce. Kuna maana na kuna sababu kina Churchill Show, kina MC Jesse hawaletagi mabibi zao kwa hizi social media. Watu social media unaweza ukawaambia nyie mnaendana, mpo sawa, kila mtu ako safi, ako fiti, lakini ngoja tu demu atakapoanza kusema kwamba umtreat poa, watakuwa unfollow, watakufanyia kila kitu ambacho hujawahi unaga kwamba utaweza ukafanywa na binadamu, watakufanyia. Na ukipatana na wale wasichana wajinga walioko Middle East au walioko pale UAE, walioko pale Saudi, wakasirishe kabisa. Wale ndio watakiwa wakasirishe, sababu huku yani wako na internet, internet ni yao na VPN hawahitaji wala nini, na si mambo ya kununua bando, hawanunui bando, bando ni wifi una connect au ni data bundle za free 20 GB, 30 GB, 50 GB. Unaweza kushangaa mtu anakuaddress mpaka unajiuliza kwani mtu tunajuana au hatujuani. Na ukiangalia kama sasa hivi kuna watu wameanza kuingilia Terence, wanasema Terence naye pia anafanya mambo ambayo sio. Lakini hii ni kwa sababu ya nini? Kuna watu wako behind the scene wanataka watu kila waone kila beautiful marriage iwe inaanguka, shetani aliyeko pale. Kwa hiyo mimi Gift kama Gift, mimi nakupa tu ushauri kama mwanaume mwenzako. Hii nimeamua niongee initoke. Nimesema tu mimi naongea initoke. Gift kama Gift, kubaliana na hali kwamba yani hapo ulipofikia umefanya kazi nzuri, unajulikana, una brand na unajua hata Alma alikuwa anasema kwamba wewe ni videographer mmoja mnoma sana, na alikuwa anakuambiaga akulipe na ukakataa. So kubaliana kwamba makosa ni yako, ulitaka kulipwa ukakataa. So pokea pesa, kila mtu anataka kuwa anafanya kazi na wewe, pokea pesa, sababu mwanaume ni pesa. Usipokuwa na pesa hata heshima inashuka. So kumbuka kabisa, hatuko ile enzi ya baba zetu na mama zetu wale wa zamani. Sasa hivi tuna deal na Gen Z. Kama huna pesa wewe ni no go zone, wewe ni red flag. Mwanamume mwenye pesa si red flag, ambaye ana pesa ni red flag. So keep that in mind. Kila mwanaume duniani ambaye anaweza sikiliza video hii, tafuta pesa. Haya mambo mengine achia watu ambao wataka kuzitafuta. Ni bora basi zile pesa hata kama ni mbaya zikupitie wewe basi kwa ubaya. Kama ni ile Lamborghini nunua.
Kama hii ni kununua shamba pale Syokimau, nunua pia. Kwani walionunua ni kina nani? Hizo shamba ziliwekwa kwa ajili ya wao kununua. Lakini sasa kama huna pesa na hutaki kufanya kazi, wewe unafanya kazi hutaki kulipwa, utapataje pesa? Wanaume wote tutakuwa tujifunze. Yaani wewe kama mwanaume ukifanya kazi ukitaka kulipwa usikatae pesa. Sawa? Nadhani share nimeongea na imefikia wanaume wote. Na Gift ni mfano wa watu ambao wanatakiwa tuwaheshimu na tu, sababu ametupa direction wanaume kama wanaume. Unaweza ukakataliwa mbele ya kila kitu, lakini kama una pesa yako hawezi kukataa. Pesa haiwezi kukataa. Unaweza kujichukulia tiketi ukaenda New York ukajirelaxisha, maisha yakaendelea. Unaweza kuchukua tiketi ukaenda Dubai ukaoga maji ya chumvi ya Dubai pale, shetani akakutoka na maisha yakaendelea. Lakini kama huna kakitu unaenda wapi? So wewe kama mwanaume tafuta nini? Tafuta pesa. Gift, pole sana sababu najua watu wengi wamekuingilia, lakini chukulia kama opposite au ni opposition ambayo ina kugrow, yani utagrow nayo, yani una grow kama wewe utagrow nayo, si ndio? Na kwa wale ambao wanaona kwamba ni mbaya, acha tu hiyo, sababu kwa kati ya siku tu kila kitu wanasemaga kila mtu na mwaka wake. Huu ulikuwa ni mwaka wake wa kukataliwa, acha akataliwe, si ndio? Mwenyezi Mungu akubariki na uwe na siku njema, na ukumbuke, if you didn't follow me, please follow me and share this video to your loved one at Zablon Loy Show na kila mahali Zablon Loy Show, Facebook, Instagram na TikTok. God bless you and have a great time.